Tu es une très belle fille. Une femme brillante. Je t'aime. Et te dire ça n'est pas une chose de la blague. Donc, utie mkichwa yako kama sikupata usingizi juu yako. Donc, quel que soit le temps, quelles que soient les difficultés, je suis prêt à te donner tout dans ce monde. Le nécessaire est que j'ai ton cœur. Et si tu es prête, je suis prêt à te faire une reine de mon royaume.
Uko bosi yangu, hakuna gisi hata ndezi pendana na wewe. Na siwezi pata wakati hata ya kupendana na wewe juu basikie tu mie na wewe tunaanza pendana, mfanyakazi na bosi wanaanza pendana. Mfaso gani kwanza?
Eske unatia mwakili hivyo uko ongea?
Si?
Unaiwa mbele yako nani mwiko?
Njo ungikuwa mtu wa akili ungiheshimika.
Quel que soit le travail et autre chose qui peut suivre, je t'aime. Na nilikuya kwako kujishusha kukuonyesha kama nakupenda, haiko juu mimi nakosa makuta ya kutumikisha pour que nipate mwingine mtu quelque part. Non, je vais te faire la femme de ma vie. C'est ça mon but principal. Bien kusema ke no juu uko mfanyakazi wangu edari uko na bahati kuona unapendwa na patron wako. Ce n'est pas n'importe quelle fille anaweza pata ile neema unapewa na usizarau na utie mwa kichwa hii mapenzi kama haifanyiki entre mimi na wewe, tu vas perdre deux choses successives. Utapoteza kazi na ule mwoko ajivunia lui aussi va perdre tout. Utarudia kwenda mayomo barabara.
Karibu sana wandugu wenzangu, tufike hapa ku Gas. Ku Gas kuko vitu vya bien sana, inatufasilita hata kupiga mbio mbio, mbono na vile masosisosi kufanya mbio mbio, hata kwa mama juu papa bakule souple souple. Vraiment karibu sana Gas number one.
Oui. Approchez mon superviseur.
Oui, merci. Ce document ici, utaituma niipate.
Ok, signez d'abord ce document. Signez ce registre.
Ezra. Oui. Mimi nadhani ulinielewa. Nilikuambia kukuwa tajiri haiko kulamuka tu na mandevu mingi, hapana. Haiko kukuwa juu uko bogari uko bogarso, hapana. Kukuwa tajiri ni kutumia akili. Unanifuata? Si un jour tu veux gagner ta vie, il faut savoir prendre le pistolet dans tes mains, bien positionner, savoir appuyer sur la gâchette. Tu vas réussir l'objectif. Si tu n'es pas prêt, l'ennemi va t'éliminer. Je vais te dire ainsi. Lumière, c'est la femme que j'aime.
Et c'est impossible, je te dis, d'être loin de cette fille. Tu ne veux pas me comprendre, je suis ton chef. Tu ne dois pas te rivaliser avec moi.
Mon superviseur, retirez votre parole.
Je ne peux pas.
Et je vous dis franchement, mieux vaut de laisser votre travail au lieu de me séparer avec Laetitia.
Ezra,
Et oui,
shujaa wa mapenzi. Alors tu penses que tu vas être héros de l'amour? C'est ça que tu penses? Jua kama pesa inaweza nunua kitu, hata na maisha ya mtu kama inabidi.
hainitishi. Na mimi narudilia tena kusema nilitoka mbali na Laetitia. Superviseur, je vous donne le respect. Mais avec Laetitia, je suis en mesure de faire tout.
Je te donne mon dernier et plus dernier avertissement. Dès maintenant, ton choix est clair. Entre l'amour et le travail. Et après avoir fait ton choix, j'espère que tu vas subir les conséquences. Je termine.
Je suis en mesure de laisser ce travail. Me dit, kama kazi bakiana, lakini kunitenganisha na Laetitia mpaka kifo.
Wow, ma copine.
Ma chérie. Bienvenue bébé.
Merci.
Unapendeza kwanza.
Mama.
Ikala kwanza.
Na mimi nachoka.
Unapashwa tu choka. Unapendeza yapi hivi bebe?
Pati kwa maini kunywa na we.
Ngo kwa nikule.
Sinda kuambia bibi unanileta hapa. Mama nakia kupoposha kwa nileta maini kunywa.
Ah, ngo kwa nikuletee mai.
Nilete kwa mai rafiki yangu.
Ma chérie.
Dada, ushaka ka telefone ka bien.
Basi mie tu si unajua tu bebe.
Antuka ka telefone kako ni ka bien sana na kapenda.
Kunywa kwa mai uniambie, kunywa kwa mai.
Dada vinanileta hapa. Marhaba make mwete tunaongeaka. Leo njoo niambie neno ya maana ya mzuri.
Hey.
Juu vitu viko mkichwa wangu. Manake dada vinanizidi njoo akili.
Basi wetu tena nilijua tu. Okay, niambie basi nisikie rafiki yangu.
Niko na kamutu.
Kamutu.
Kamaana.
Hey. Aho, njo nani ule tena hivi wakosee vyako.
Ehe. Pole pole. Ase ae, pole pole kumoto.
Okay bebe, endelesha nisikie.
Juma yake hakuna vya kufichana.
Basi utanificha nini? Ulikia juu niambie kameme.
Ah, ndio vile rafiki yangu nishapata bwana. Me bwana basi ananiitika kama niko kwa kasoro gani sijui. Kama siko wa kriteria zake sijui. Kama si eneo yanaweza penda meo enda asa ona mimi ndio niko nampokeza makuta chaque fin du mois. Me mtu hanipendi. Sijui probleme ni nini. Ndio manake utulie. Mimi nakuya hapa. Hakuna hata viwili. Sikwenda lo mkazi. Juu niliwa ndaenda mbingine vingine après ndarudia tu mbele pourvu que nipite hapa niwanda ndakutana tu hapa. Unapenda uniconseiller rafiki yangu nifanye haya.
Ojiste, mu rafiki yangu wote, uko rafiki yangu kwanza kwanza mwenye natumainia sana. Sidhani kama kuko mtu mwanezi kushinda kugisi mimi nakuonaka. Ya kwanza, uko na hela zako. Angalia kwanza ile kampuni unagere gisi iko tu kwanza we peke. Sidhani kama chose grave unasema kama ni mtu wako mwenye unapokeza atakushinda na nini pale.
Ungelijua dada. Ungelijua. Haiko kumpokeza ndio kusema kiasha kuwa wangu.
Juu mimi nampatia kila kitu. Mimi hayaitika kukuwa wangu.
Okay, ndio ni garçon quand même. Na wewe uko fille unayo ma stratégie tu zionezi fanya juu muresir. Eske nikuulize kwanza, ushampatia hata idée kwanza umutoshe hata siku moya?
Jo ataitika, ataitika.
Ah,
Nishatumuita kwanza kwetu siku moja. Hehe, hakujuaka. Ilikuwa tu surprise tu. Bo nikaona tu anakuya nitumanisha nite document. Mimi nikawaza nyonda muavare. Me hehe, dada nilikanyagia cha kiki.
mi niko kwa na idée rafiki yangu.
Niambie.
We fanya hivi. Umwendee tu polepole tu na mwendea tu mumahaba na kutumania sana unaoka pale bila viwezi kushinda. Umwendee tu na muregeza tu na muonesha ka njo vile hata na mshahara utamuongezea.
Oh.
Ya maana tu umutoshe tu.
Anangaikia franga na wewe basi anangaikia franga.
Sikia, mi niko ile niko kwambia kwanza njoo ufanye.
Asikia sasa yako.
Umutoshe tu kwanza, umbebe quelque part. Kameme mnaweza toka kula hata vitu vishakuwa bien.
Hakuna. Nishaisema nishashinda. Mimi moya mimi nakwambia tu. Weye kama hauyakuwa na vya kuniambia saa hii, jifunze basi. Ndajipatia wakati hata ingine siku mimi naweza pita ufike tuviongelee tena.
Lakini ufie tu kwanza ile mimi nakwambia.
Basi ile nishaifanya na zaidi ya ile na siyampata.
Sawa, hivi unakatala ile wazo mimi nakwambia unasema ushamu mubeba mwazile manani zote. Fa basi hivi. Umwende umwambie kama unataka mfukuza mkazi, utasikia atasema.
Manake nilikuwa siwazia pale. Ninapata dada, ndaifanyia kazi vile vyote rafiki yangu.
Fa kwanza ile rafiki yangu yangu. Au ta vie.
Mama eh. Sinjo bien, njo nilia tu kama nikikuya kwenye huko ndapata tu solution.
Medi, umwe mimi nayo tu mie.
Njoo ule.
Okay, rafiki yangu, ila ina hata problème. Kwanza ile ni petit problème. Sasa unapenda umutoke yako mbo au juste tu na unampenda?
Hapana, mi siwezi mpenda juu niko na wangu mwenye nishapenda. Na unajua wewe peke.
Yes. Okay, usijali rafiki yangu, itakuwa bien. Leo mimi naona saa wakati itakuwa sana umwe. Hata siku yengine nikikuya ndakupanga gisi tutafanya na takuwa chatu.
Sawa mami.
Okay, mimi ndezi sasa pita, mimi nenda.
Bonjour madame.
Oui, bonjour. Ezra. Approchez.
Merci. Okay. Ile document inatoka kule ku orphelinat kwa Jeremy.
Bon.
Kwa Pasteur Jeremy iko déjà signé. Kuna bakia moya yenye itatoka ku UC Gas njo inakosa.
Ok. Naweza vérifier après. Mais Ezra. Ezra.
Madame.
Non. S'il te plaît. Mara leo ujikaze tu sana sana sana. Unisaidie unipatie vile niko na kulomba. Uko déjà mtu mzima, pourquoi unaweza kuwa unanisumbua tu kichwa nisumbue? Nakwambia leo marawa, maanake sona kama tuko shi peke yangu, humu ni mubiro yangu. Donc hakuna mwanaweza ingia bila kutoke. Umujikaze uniambie kama uko prêt. Na njo besoin yangu.
Madame,
Donc jibu ni moya tu, je suis prêt. Basi.
hii ni fasi ya kazi na kuko kazi Siyamalizia. Na unajua we peke boss Medi akifika na siyamaliza itakuwa tatizo. S'il te plaît, ni accorde 2 minutes nende nimalizie kazi.
Ah, ah. Mimi ndio bosi wako. Vya Medi nani vile yote haikuangalia. Donc kama ni kazi mimi ndio nilikutia hapa utumike na mimi ndio niko na neno ya mwisho. Ndio maana kwanza uko na chance. Uko unajipotezea bahati. Un jeune comme toi mimi nakupenda, najisikia tu kupenda, roho yangu tunatosheka nikupende na rizika. Pourquoi nime mapenzi? Hein?
Madame, nilikwambia niko na mtu mimi nampenda.
Ezra, pardon. Pardon.
S'il te plaît madame, je ne suis pas d'accord.
Mimi nakwambia umu hautatoka. Usote unajua unapenda kazi wala hauipendi. Unapenda kazi?
Madame,
Ah, unapenda kazi. Nijibie, s'il te plaît, chérie. Ezra, je t'aime.
non, non, pardon.
Non, je t'aime.
Je suis à mesure de laisser ton travail à cause de Leti.
Ezra. Hein?
Et oui.
Ah bon? Oh. Courage. Et félicitations. Kumbe juu ya Leti ndio maana mimi unanifanya hivi. Ndio maana uko unanikatala.
Ndiyo, ni mtu mwenye napenda sana. Tulitoka mbali. Na siko tayari kumsaliti.
Encore Leti mimi ndio mimi namtia pa comme toi. J'étais engagée ici utumike naye nikamuengager. Mais aujourd'hui tu viens de me dire que je ne suis pas d'accord. Pourquoi? Juu yake. Ok. Toka.
Madame, s'il te plaît.
Toka, toka mbiro yangu uende, toka, toka, toka. Leti, Leti, Leti. Ah. Ok. Ok. Mais je l'aime. Je l'aime beaucoup, je l'aime. Pourquoi nous nifanya vya hivi? Pourquoi?
Okay. Na mimi nilikuwa toka mkazi, kasema nipite kwa hapa nikujulie hali.
Umefanya sana.
Ndiyo.
Eh,
Na hivi niko na documents zenye niko nda déposer. Bon, kasema kwanza nikusalimie kidogo sana. Tunaona 2 jours hii ku téléphone tu. Alafu na nimanke sana.
haiko sana.
Haiko sana. Leti.
Present.
Vraiment, we ni mtu peke yake maisha yangu mwenye unabadilisha maisha yangu sana. Ndiyo. Na depuis mimi nikukute, vraiment kwa kitu sana ilibadilika kwa mimi. Ndiyo.
Jambo.
Jambo mama.
Jambo baba. Jambo.
Jambo.
Karibu sana.
Ndiyo.
Bebe wangu. Combien ma fille? Oh. Jambo baba.
Jambo mama.
Karibu sana.
Ishakaribia. Okay. Leti. Ni mama?
Bebe wangu.
Njo mamangu.
Abo?
Je?
Ah, ni mzuri sana. Inatokea hata kunikumbusha pia mamangu.
Ngo.
Ndiyo.
Mama, njo rafiki yangu.
Aha. Njoo rafiki yako. Baba.
Ndiyo.
Karibu baba yangu, karibu.
Ndiyo.
Karibu sana baba.
Nashukuru sana. Na mie wananiita Ezra.
Ezra.
Ndiyo.
Okay. Nashukuru sana.
Asante.
Njo mamake na Leti, njo bebe wangu huyu.
Ndiyo.
Mimi nafurahi sana kukuona baba.
Hata na mie mama.
Nafurahi sana ujisikie huru nyumba yangu.
Asante.
Ubebe wangu hivi unamuona ni mzuri sana kufikisha hapa kwako.
Ndiyo.
Juu kweli Sipendake ni siwezi penda nikute hata munjia na garçon. Ifo kila siku akafika kunyumba. Me nangali mdogo. Malgré tout angali mdogo.
Ndio.
Attention, msikie tuletea mamichezo ya bajene ya leo.
Hapana mama, tutajitahidi.
Asante sana. Karibu sana ujisikie kuwa huru.
Asante.
Nashukuru sana.
Merci.
Karibu tena. Bebe wangu, nilikuwa natenda msoko.
Beba.
Nikulete nini bebe?
Mie.
Takula nini leo? Niambie mtoto wangu, niambie.
Mama, leo ifo leo tupige samaki na sombe na wali.
Na wali.
Eh.
Haupendi hata bugali. Mie wangu bebe wangu. Sawa sawa bebe. Sawa baba, mimi sikukimbie.
Ndio.
Nilikuwa ninataondoka. Hakuna shida baba.
Sawa, tutazidi kuonana.
Asante baba.
Merci.
Karibu tena. Siku ya mwisho kufika hapa kwangu.
Bila shaka.
Asante papa.
Asante.
Okay.
Leti. Unadeka sana.
Haiko sana.
Bon, isitoshe, na mimi nataka kuacha kwa document kwenda deposer saa hii.
Ha?
Ndio.
Hakuna hata shida. Sio ni tosha hapo.
Nikizani mambo yote ya kampuni yote ushawajua.
Wote mimi najua.
Okay. Na kazi yako uko naifanya kisi inapashwa?
Ndiyo.
Ni nilikuita hapa juu ya kitu moja.
Kitu gani ile bosi?
Najua kukupatia mtu mtatumika naye ile kazi.
Ah. Maana mimi siwezi weza mimi peke bosi.
Hapana.
Jambo kaka.
Ah, jambo.
Na mtu mwenyewe ni yule pale.
Ndiyo.
Ndio. Mtatumika naye na ujikaze kwa en collaboration naye.
Ndiyo.
Dakireni. Mtu mtatumika naye njoo hapa. Ile kazi.
Dada. Kwa majina ni Jaden. Niko mambo mkampuni.
Mais iko sasa nilimwona mule mu bureau.
Bila shaka.
Dada, ujikaze kwa collaboration na huyu mtu hapa. Na kitu ya kwanza utaanza wewe. Ujikaze upate medi. Maana kazi inayopatia sawa sai, ujikaze upate medi. Na kama utakuwa mko fasi moja, utakuwa mko fasi moja. Jikaze ufaye mai possible upate siri zote za kampuni. Juu nikizani ule ndio anabeba kampuni yote mzima.
Sawa kaka, nasikia.
Ukipata habari usikose julisha huyu. Huyu ni mtu mtafanya naye kazi. Nikizani watumainia.
Hatutakuangusha bosi.
Dakireni, jikaze. Sai upate medi. Nikizani mtaniangusha.
Hatutakuangusha bosi.
Na watumainia sana.
Ndiyo. Utafanya kazi yako bosi.
Okay.
Bosi, naomba tukuache kwanza.
Sawa. Bila shaka.
Ndiyo.
Chérie, ça va?
Ça va bien.
Boss kukuita.
Basi mpaka uniite njo nikuone.
Mais quand même, je suis au travail.
Je sais que tu es au travail, mais ni droit tu nikuone.
Uko na droit lakini hii ni saa ya kutumika. Na ukao niko mkazi unaweka kama sipermettre ma visite. Il y a l'urgence.
Urgence iko tena ya spécial sana. Juste napenda tu nijue nini yenye nakosa mie au nini yesikupatiake ye ulienda tafuta kwa rafiki yangu. Mimi sikomprendre, nataka wewe ndio unaweza vile.
Alors, Beatrice, problème ya jalousie ni problème ya illusion.
Pas question de jalousie. Ni droit nikuulize.
Rafiki yako nani kwanza mko ongelee?
Laetitia.
Leticia. Leticia ni travailleuse wangu. Sio wewe ulikuwa mkamata mu sens gani unaniambia ke rafiki yako je ne sais pas vile unatafuta sema bi kama sielewa hata kwanza.
Medi. Leticia ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu sana, wa sana hata kushinda sana. Sasa comprendre comment tu permettre tu pendane na Leticia na unaweka tunapendana nawe. Est-ce que c'est normal?
Je sais que tu me connais bien. Je peux faire tout quand je veux. Donc, sina contrôle na sina limite. Mimi nafanyaka vile vinanifurahisha, vile vinanipendeza.
D'accord. Je sais que tu es au travail. Tu vas choisir entre moi et Laetitia.
Affaire de choisir entre toi et Letty. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Ok, j'ai compris. Je vais partir. Joyce.
Oh. Boss de boss.
Ça va?
Ça va?
Nilikuwa na inquiétude mingi. Sio kama nini nilikufikia, kama ulikuwa nini?
Yeah, c'est normal, ni kawaida. Jana maake kichwa ilitanjo nipasuka. Nilitanjo kufa. Nitajirisikia hata mi peke. Ale voir sa mtu mwenye uko najirisikia juu yake.
Mbona sikuelewa. Mtu kwa ajirisikie juu yake mfusu gani?
Bon, ni vitu tu na ya amour. Mapenzi nasumbua sana.
Mais si que tu es encore trop jeune, vitu yenyewe haviwezi kusumbua.
C'est ça que tu penses?
Non, c'est vrai.
Non. Siko hata d'accord na vyako.
Le problème c'est quoi?
Unajua ukipenda unaonaka saa vile monde yote inapotea macho yako, unabakia na ule mtu mmoya mwenye unapenda. Kisha mtu unampenda kuangaishe kichwa na unaona mumonde yote yetu nyana waki
Alors Joyce, mtu gani mwanakusumbua vile?
wewe utulie, siyamaliza juu nilikuwa napenda na mimi nikuite et d'ailleurs unakuya njo heureusement parce que nilikuwa najiuliza na kuona yo utaniconseiller. Kuko garçon moya bo tulimwangazia hapa récemment, mais nishatokea kumpenda sana sana, haiko kitu na hana kitu, mais je l'aime.
Est-ce qu'on kama unataka potea? Mais comment unaweza niexpliquer kama ulishapenda mtu mfaso zimoya zimoya hivi zemisi ya comprendre?
Ulimupropose, alikupropose, c'était quoi? Wewe peke ulimpropose?
No. Wewe ukipenda mtu utazichunga mpaka kia kupropose.
Ah, je comprends. Ulishazama. Et je te connais bien. Ukitafuta kitu. Hey.
Mpaka nipate.
Nani?
Ezra.
Oui, c'est un bon gars, c'est un bon mec. Je le connais bien. Mais aussi, wewe ni mfanyakazi wako wa.
Peu importe. Peu importe mfanyakazi wala waime. Nishakuwa aveugle juu ya mapenzi. Kwanza wewe utanishauri koma mimi naweza mpata.
J'ai un plan. Tu sais, souvent le cœur est incontrôlable devant l'amour. Et quelquefois, on se dit qu'on peut faire un combat, mais pas faire un combat avec la personne qu'on aime. Parce que même s'il est faible devant toi, kumshinda itakuwa difficile parce qu'on unampenda. Unaweza fika kwa wakati atakuumiza roho na hutajua kama unaumia roho juu unampenda. Probleme yako iko kwangu. Mais maman, moi j'ai appris que Ezra et Leti sont des amoureux. Et à part ça, j'aime Leti. C'est une fille très belle. Dès que j'ai existé, je n'ai jamais vu une fille qui prend mon cœur comme ça.
Ah bon?
Et souvent, je manque l'heure de sommeil. Kwa sababu nilikuwa na foto yake moja huku chambre jana. Nisikia mumia, ça ne va pas. Il me faut avoir cette femme.
Okay, tucheze sasa plan. Unapenda wa kwako na mimi napenda wa kwangu.
Je le savais bien. Alors, j'ai quelque chose à te dire. Mimi nakutumainiaka. Uko mwanamke. Na mwanamke iko na possibilité ya kupata kitu kama anakitafuta.
Ndio.
Et une chose aussi mkichwa. Nous les hommes, nous sommes totalement faibles devant vous les femmes. Alors, ce que tu vas faire est ceci. Jikaze ou avoir kopo mikono yako. Sawa? Ukishampata, ndapata accès ya kuavoir Leti.
Mais comment?
Bien. Au moins toi, tu as la possibilité ya kumséduire. Na najua donc na najikutani kwa mikono yako sasa kisi unaweza kuwa en possession ya verre yako ya jus kwa ikunywa tu kuna wa kukunyang'anya. Donc ukitaka ile leo utampata. Et souvent, mais je vais dire quelque chose. Unaona hapa idée nakuya iko mwinvite kupale. Mais usimpatie ile invitation. Moi-même je vais faire quelque chose anakutana kunyumba. Là tu seras libre de faire tout ce que tu veux.
Peut-être. Ça peut marcher comme ça.
Ile ndio tu solution.
Oui, bonne idée. D'essayer comme ça. Merci beaucoup. Mon gars.
Mimi nakuamini hata wewe. Sasa mimi nakumbuka mimi nasema niko na simu. Bon travail.
Ok, merci.
Usisahau kutumia document za Ihusi.
Sai, sai.
Sawa, merci.
Ok, merci.
Okay.
Hapa Kuyusi Gazi. Kuyusi Gazi kuko vitu vya bien sana, vinatufasilita hata kupiga mbio mbio, mbo unaona vile masosisosi kufanya mbio mbio, hata kubamwanga juu bapapa bakule souple souple. Vraiment karibu sana Kuyusi Gazi number one.
Kazi yangu nilio kisi napenda
Nilikwambia mimi vile mavitu vidogo vidogo hauwezi nishinda.
kabisa, mimi naanza unaanza tuliza kazi.
Nilishakuletea ulikuwa nalo besoin.
Ndio.
Mimi sikuacha kwanza nipumzike kidogo.
Unaweza.
Ezra. Tarisha.
Merci.
Ezra, Ezra, nini?
Madame,
Nini problem?
ilikuwa tout juste superviseur me dit nilete document et j'ai déjà déposé ça.
Okay.
Je peux partir.
Nishaiona. Nishaiona. Na vérifier. Naye niko natafuta. Ezra, naye niko natafuta.
J'ai encore d'autres travail à faire.
S'il te plaît. S'il te plaît, Ezra, naye niko natafuta. Donc leo kwa kichwa kuniambia nienda nikarudie. Nifanyie ninakuambia. S'il te plaît.
Madame, pardon. J'ai d'autres travail à faire. Vraiment, s'il te plaît.
No. Nilishinda kunyumba leo juu ninakuwa arrive yako leo. Donc pale unataka nyumba yake. Nilikutia